Ya mwisho. Anakuja anatengeneza nafasi kwa nani? Kwa Selemani Mwalimu. Yaani tunaitarajia Simba mechi zote zilizobaki zitatu tunashinda magoli kuanzia 3+ na kuendelea.
Kwenye kikosi chako
Kikosi kilichopanga safu ya ushambuliaji.
umemweka Elie Mpanzu benchi.
Mpanzu hapo kwanza benchi. Hapo benchi, hapo nimeongelea safu ya ushambuliaji mbele. Ile safu ya ushambuliaji. Hapa nimeongelea namba 9, 11, namba 7 na namba 10. Wachezaji wanne tu nimewapanga. Nyuma yake sasa hapa midfield namba 8. Namba 8 na huwa sitaki kumchezesha kiungo mkabaji. Kwa hiki kikosi nyumbani hapo tunacheza. Tunataka tumpige mtu goli nyingi. Namba 8 simchezeshi kiungo mkabaji. Namba 8 nakuja kufanya surprise, watoto mtashangaa. Namba 8 tunakuja kufanya surprise, watoto mtafanya nini? Mtashangaa. Huyu Elie Mpanzu, gravity person people. Mmemzoea kumuona akiwa anacheza winga. Mshae kumuona akiwa anacheza labda namba 10. Leo hii Mpanzu namrudisha nyuma acheze nyuma ya Chama. Wao wanapishana namba 8.
Mpanzu acheze.
Hiyo inaitwa gravity football. Mpira huo mdogo wangu. Gravity football, sema badilika. Mpira wa kisasa gravity football. Huyu Mpanzu anakuja kumleta namba 8. Kuna kitu nakitafuta. Natafuta zile pasi digestion pass kama unazojua. Yaani pasi za mnyumbuliko zinapigwa hapa katikati. Kwamba una namba 8 ana sifa ushambuliaji, una namba 10 ana sifa ushambuliaji, una winga namba 7 sifa ushambuliaji, una winga namba 11 sifa ushambuliaji, namba 9 pia mshambuliaji. Jumla unaenda kucheza una washambuliaji wangapi? Una washambuliaji 6. Umeelewa mdogo wangu? Yaani kwa Mkapa Simba inaenda kucheza na washambuliaji wangapi? 6. Sasa huku nyuma ndio unaanza kuweka wale mabeki wenye hadi tunasema hadi block. Yaani wale wenye block za ugumu tunaenda kuweka mabeki hapa nyuma. Sasa unaweza kumpanga yule nani? Kibabage, umeelewa vizuri? Huku unaweza kumweka yule nani Nangu, si ndio? Unaweza kumchezesha nyuma. Yaani huku nyuma huku beki hamna shida, unaweza kumchezesha mchezaji wote. Sifa yani shida ya Simba ilikuwa mbele kwenye safu ya ushambuliaji. Eneo la ushambuliaji lilikosa ubunifu.
Huyo Innocent ambaye umemtaja hapo, taarifa zinasema amekaa kwa kipindi kirefu hajapata timu ya kucheza akiwa majeraha, lakini takwimu zake pia si nzuri.
Sawa, kweli hajacheza muda mrefu. Ila sisi au makocha tunaangalia kipaji cha mchezaji. Hatuangalii kakaa muda gani kuto kucheza. Kwa sababu sisi tunaamini ukitoa mchezaji performance uwanjani, pia kuna kipaji cha mchezaji. Mchezaji anapokaa muda mrefu bila kucheza, performance ndio inashuka, kipaji hakiondoki, kinabaki vile vile. Umeelewa vizuri eh? Kwamba kipaji akiondoki, ila performance inafanya nini? Ina drop. Anapofanya mazoezi mara kwa mara, anapocheza mechi ndipo anaporudisha nini? Ubora wake. Hiyo ndio mpira upo hivyo. Kwa hiyo sisi tumemsajili huyu, hatujaangalia performance yake, tumeangalia kipaji chake. Simba tunaenda kuitengeneza Simba ya tunataka ile Simba inayopiga pasi nyingi, timu inayopiga pasi nyingi ambayo inashinda magoli mengi. Kwa hiyo lazima tuwe washambuliaji wenye kasi, tuwe na wachezaji wenye uchu na magoli. Ndio maana tumemleta huyu Innocent ambaye ana uchu na magoli. Tumemleta bwana Msenegali pia ana uchu na nini? Na magoli. Una Clatous Chota Chama mtengeneza nafasi. Alafu kule juu anacheza Selemani Mwalimu. Hiyo ndio Simba ambayo inakujengwa sasa hivi.
Bado una matumaini makubwa.
Ya, sema tumeshafeli asilimia karibia 80. Tutafaulu vipi? Tutumie hizi asilimia 20 kufaulu kwenda kufuzu. Kwa hiyo Simba tunaenda kutumia asilimia 20 kwenda kufaulu nini? Kufuzu. Na ndio maana tunawataka wana Simba asikatie tamaa timu yao. Tusikubali kuingia katika mtego wa Yanga. Yanga wanatutega sisi ili tuharibikiwe. Ya, listen to me. Yanga wanatutega, wanataka tuaminishe kwamba Simba mbovu haijawahi kutokea kama Simba hii. Yanga anataka tuaminishe Simba imeshindikana haiwezi tena kuinuka. Yanga anataka tuaminishe kwamba Simba ina wachezaji wabovu wabovu wabovu. Kumbe si kweli, haya ni mapito tu ya mpira uwanjani, si ndio? Ndio maana tunaambia wana Simba mpira na matokeo ya kikatili. Leo hii Simba inaenda kufuzu makundi. Nyinyi mtakuwa wageni wa nani waandishi? Leo hii Simba akashinda mechi zote tatu akienda kufuzu, mtatubeba na mbeleko gani? Mshawahi kukianza hiko kitu? Jibu, mshawahi kukianza Singano kwa kitu?
Tena ni ndoto za mchana.
No, Singano kwa mtu wa mpira. Usiingie katika siasa za mpira. Singano. Yanga mnaompigia nyinyi mahesabu ambao mnamwona na pointi 4. Yanga kinawezekana ndio akawa na kibarua kigumu kuliko Simba.
Kumbe
Wewe unamwona Yanga mwepesi, kibarua chake kimeisha. Lakini ukimsikiliza Ally Kamwe kwa umakini utaelewa Yanga ana kibarua kigumu. Ally Kamwe kasema juzi hataweza kumfunga National, anaenda makundi. Inamaanisha usipoweza kumfunga huwezi kwenda. Je, unavyoona National Yanga anaweza kufunga National Zanzibar?
pale Zanzibar pale kikosi cha Yanga hiki.
Wewe unavyoona? Sikiliza, Yanga amepata bahati.
Yanga wamepata bahati kubwa katika maisha ya mpira. Yanga wamepata bahati kubwa kwa sababu National hajawahi kuruhusu timu icheze mpira maisha yao yote. National hajawahi kumruhusu Simba acheze mpira. Wao waliofanya National ni bahati kwa Yanga. National amefuata kocha National amewauliza Yanga ni waache mpira mcheze. Yanga akakubali tucheze mpira. National akakubali akaachia Yanga acheze mpira. Kama mliona kipindi cha kwanza Yanga alicheza mpira mkubwa, National alikaa tu ameblock. Nyuma amerudi nyuma tu wote. Wewe unafikiria National wanaogopa Yanga kushambulia? Wamewaacha Yanga chezeni mpira. Baada ya kucheza sasa ngoja sisi tucheze mpira. Mmemaliza. Yanga akakubali tumemaliza. National akaanza kuonyesha makucha, akaanza kucheza mpira. Ni bahati kubwa Yanga wameipata, itakiwa Yanga ashinde hata goli 3 ile mechi.
Mandala, tumezungumza kwa upana sana kabla ya kumvaa Di Tunisi Esperance, mnaanza tena na Mashujaa ligi kuu soka Tanzania bara, na Young Africans naye pia atavamiana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hii michezo ama huu mchezo wenu wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia hata Young Africans pia na mchezo wake na Dodoma Jiji wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kama ina mipa nini kuelekea sasa ama inatoa chachu gani kwenye hizi timu mbili kuelekea michuano ya kimataifa?
Lazima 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 tucheze mechi zetu. Lazima tucheze mechi zao, sio ombi. Lazima. Lazima tucheze mechi zetu. Lazima tucheze mechi zao ili Simba akawe bingwa wa Tanzania bara.
Simba
Ili Simba awe bingwa, lazima tucheze mechi zetu, lazima tucheze mechi zao. Tena tufichi, tunataka tucheze mechi zenu zote, tunacheza.
zilizobaki za Young Africans
Yanga tunacheza mechi zao, hatuachi mechi hata moja. Sikiliza, sisi mpaka sasa hivi tuna gepu, tushapoteza alama 5.
kwenye ligi kuu.
Yanga anapoteza alama ngapi? 2. Tukiwa michezo sawa na Yanga tutakuwa tofauti ya pointi ngapi? 3. Hii ni bingwa, lazima Yanga apoteze mchezo mmoja. Yanga akipoteza mchezo mmoja lazima Yanga nifanye nini? Nimfunge. Sasa ili niwe bingwa lazima Yanga apoteze mchezo. Lazima tucheze mechi zao. Lazima, sio hiari wala sio ombi, yani sio ombi wala sio hiari. Lazima tucheze mechi zao.
Hapo sijakuelewa, mechi zao mnazichezaje sasa?
Tutacheza tunavyojua sisi mechi zao. Tutacheza mechi zao, tutacheza mechi zetu. Simba anaenda kwa bingwa. Kesho tunaenda Juma ngapi?
Alhamisi mpo dimbani.
Tunaenda kucheza na Mashujaa. Mashujaa tunaenda kumpigia formula ya hatari kwa sababu Mashujaa atakuwepo kwa kukutana na Kiama. Wala wachezaji hatari wote watakuwa washasajiliwa. Ya, tuna Innocent tayari. Kashakula wino hapo muda huo. Mtaalamu mwenyewe kule pembeni kule Msenegali basi tayari.
Nani? Anaitwa nani?
Libasi anaitwa
Wewe Mandala, mchezaji wako mjui?
anamjua.
Nani anaitwa?
Ah, sasa hapo mdomo wangu ndio unichomea gazeti.
Anaitwa nani mchezaji wako?
Usitaki kunichomea gazeti.
Si yule ambaye anasema kwamba alivaa nini kule mechi ya Tunisia?
Kama nini? Kama nini?
Wataandikia kwenye comment.
Ah, kwa hiyo wewe sikiliza. Sisi umeona, ngoja nikuonyeshe kitu. Wakongo mwanaume ndo anajichubua. Kongo. Wamasai wanaume ndo wanasuka. Nisikilize, na ninaelezea tamaduni zilivyo. Wasenegali kile kitu nilichokiona anachokivaa ndo anakivaa wanaume.
Alichokivaa nani?
Wanaume. Kule mwanamke akivaa vile anashangaa. Na ndio maana nimekwambia Wakongo mwanaume anafanya nini? Anajichubua, mwanamke wa Kongo hajichubui. Wamasai mwanamke wa Kimasai ananyoa para, mwanaume ndo anasuka nywele zile za nini? Za mtindo. Hizo ni tamaduni. Ulichokiona wewe ndo tamaduni.
Kwa nani nilichokiona?
Huyo mnaosema ulibasi ni nani?
Badala ya maana mjui mchezaji wako.
Wewe si umenitajia jina lake. Wewe si umenitajia jina lake.
Mchezaji wako anaitwa nani?
Wewe si umenitajia.
Libasse, sema Libasse yake.
Ah. Sikia. Nyinyi mlichokiona kwa wetu sisi ndio tamaduni za kwao. Mbona wapo Tanzania hapa wanavaa na tena sio tamaduni, si wapo?
Wanaume.
Na watu wapo.
Wanaume.
Wapo wanaume tena mashabiki wengine wa na wanavaa na hata tamaduni husu, na sio hivyo tu, mpaka vikuku.
Mashabiki wako.
Wapo mashabiki wa Yanga ambao wanavaa tunawajua. Hatuanze kuwataja sasa hizi moja. Ah, waseme waendelee kuposti, sisi tunataja sasa. Na ushahidi tunao. Wanavaa kiunoni na miguuni wanavaa. Wapo tena mashabiki wa Yanga wakubwa tu, Influencer wapo. Tunawaona, tuwataje. Tuwataje na sisi. Hao waseme yule Msenegali, narudia, yule Msenegali ni tamaduni ya kwao. Kwetu sisi Tanzania kitu cha ajabu. Na ndio maana nimekwambia Masai nywele anafanya nini? Wanasuka wa kiume. Wakongo wa kiume wanafanya wanajichubua, tumeona kina Shishimbi. Ndio tamaduni yao. Wao tamaduni yao wanavaa ile. Sisi Tanzania sio tamaduni yetu, lakini Tanzania wapo tena mashabiki wa Yanga hadi vikuku wanavaa na wanaitwa, kuna sehemu wanaitwa. Utasikia anaenda hotelini, hapa anakuwa na tajiri wa kiume.
Bwana tumezungumza.
Usikimbie. Wanaitwa. Utasikia nimeitwa hotelini. Hapa ameitwa na tajiri wa kiume. Wapo wanavaa vikuku chini. Lakini sisi tunanyamaza, tunaona ndo maisha yao, lakini wanamchafua mchezaji wetu. Wanashindwa kujua wanamchafua mchezaji ndio tamaduni ya nchi yao. Kwao sio kitu cha ajabu, lakini wana kazi ya kumchafua. Je, na sisi tuanze kuwataja majina tuwachafue? Tutoe klipu zenu mmevaa vikuku mguuni, tutoe. Haya wajibu, tutoe. Tuseme tutoe klipu zao walizovaa kiunoni, tutoe. Tutoe picha zao akienda hotelini kuonana na mabosi, tutoe. Tuposti. Ajibu tuposti. Wewe niambie niruhusu nianze kuposti.
Mimi sihusiki.
Nianze leo kuposti. Mmoja mmoja anamposti akienda kwa tajiri. Nimeitwa na tajiri hotelini, alafu mpo wawili.
Tuweke nukta mada.
Utasikia nimepiga simu na tajiri hotelini, alafu hapo hao wawili. Tuweke.
Ushahidi unao.
Tuweke na sisi mitandaoni tuanze kuwachafua watu. Tuweke. Acheni kumchafua mchezaji wetu. Acheni, tunakemea tabia ya kumchafua mchezaji wetu, anamtoa kwenye reli. Libasse ni mchezaji hatari na anapita pembeni, tunamuona winga mzuri. Wanavyotaka kumchafua mchezaji wetu kitu kibaya. Kama unataka tuanze kuchafuana na sisi tuanze kuposti, tuposti picha zao. Waseme tuposti.
Tutakuja kuzungumza mengi sana ndugu yangu.
Wewe jibu waombe poa tuposti.
Tutakuja kuzungumza mengi, tuweke nukta sana ndugu yangu. Natumai next time.
Poa.